Muda kama miezi 3 tukawa tumeshakamilisha.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji naomba tu nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Neli Global Engineering Company Limited kwa ufadhili wao huu wa madarasa ya mawili pamoja na ofisi ya walimu. Tunawapongeza sana na tungependa kama wataona inafaa wanaweza pia wakaendelea kutuongezea. Kwa mfano pale mwenyekiti wa kitongoji amesema kwamba hakuna nyumba ya walimu hapa, lakini pia hakuna madawati kwenye madarasa waliojenga. Ndugu wananchi ambao tumepewa fadhila hii na hawa wadau, huu mradi tujaribu sana kuulinda kwa nguvu zote. Mnaona majengo ni mazuri, mradi ni mzuri, kwa hiyo tujaribu kuutunza ili itakapofikia sehemu ya kusajiliwa hii shule shikizi, ikishakizi vigezo, bado majengo haya yaendelee kuwa yako imara. Lakini kama mlivyokwisha anza kwa Nyerere darasa la kwanza pale juu, kwamba kuna wanafunzi tayari wameshaanza kuja kusoma wa shule shikizi, wale watoto wadogo elimu ya awali wameanza kuja kusoma hapo.
Huu mradi ni umefadhiliwa kwa njia ya kurudisha kwa jamii kupitia Barrick, ambapo tumejenga madarasa mawili na ofisi ya mwalimu. Gharama za jumla baada ya kukamilisha kila kitu zimefika milioni 90. Lengo ni katika kurudisha kwa jamii ili vijana wa hapa wasipate matatizo ya kwenda mbali kufuata shule. Na kama mnavyoona eneo lenyewe shule ziko mbali na halina watu wengi sana kwa karibu. Kwa hiyo ni sehemu ambazo watoto wanapita, tuseme ni kama mbugani. Kwa hiyo mbunge aliona kwamba kuna umuhimu wa kuwaondolea matatizo watoto kwenda kusoma mbali kutoka hapa walipo.
Tunawashukuru sana wadau wetu waliotufadhili sana kwa hii shule, maana hii shule tumelilia muda mrefu, maana tulikuwa tunaenda kilomita 15 kwenda shule ya msingi Kiserian. Kwa hiyo tulipopata hii shule ya serikali, tunaishukuru sana serikali yetu ya wilaya ya Longido pamoja na kata yetu ya Engikaret. Tunawashukuru wote kwa ujumla na wadau wetu, tumeshirikiana kwa ukweli. Tunachota maji kwa mapunda, lakini wameona kwamba tuna mahitaji makubwa, maana ilikuwa punda haikatiki hapa, mapunda ilikuwa inasunguka mara kwa mara na mchanga tumeleta. Kwa hiyo wadau wetu hawajapata shida, hata kama ni tuko kwenye hali ngumu, lakini tunawashukuruni sana.
Imetuchukua muda kama miezi 3 tukawa tumeshakamilisha.